Bwana Kibamba, mimi mmoja ya maswali yangu.
Kibamba. Afisa.
Afisa, naona unazunguka bwana Kibamba.
Dakika moja vipi afisa, njoo samani kidogo.
Hapana, hebu sogea bwana. Hebu njoo bwana, wewe umetuamua.
Afisa.
Njoo bwana tuzungumze bwana Kibamba bwana.
Afisa Kibamba.
Njoo bwana.
Anachukua maelekezo au?
Naona kama kuna mkubwa akampigia. Kwa tusikie, ngoja tusikie. Naona kama anarudi.
Asante kiongozi.
Samani
Ndio kiongozi.
Ndio.
kiongozi tena.
Asante kiongozi. Niko na waandishi kiongozi, narudi kwako kiongozi.
Ndio.
Naam.
Bwana.
Sasa maswali yetu bwana tunarudi kwako.
Umesemaje waandishi?
Mheshimiwa Rais alitoa angalizo na Mheshimiwa Waziri Mkuu pia akalisisitiza tusiwafungie wafanya biashara bwana Kibamba.
Ndio. Ndio.
Je, umetumia njia gani kwenda moja kwa moja kwenye kufunga biashara ambayo hapa tunapata kodi, lakini hapa pia kuna watu wameajiriwa, hapa pia kuna watu wanapata hela kwa siku na vitu vingine.
Biashara. Ndio. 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 Unajua huyu ana swali zuri huyu. Ndio, ndio.
Hii uoni kama umeenda mbali bwana Kibamba kwa njia uliyoitumia? Tafadhali
Umewafikiria hata wale watu ambao wameajiriwa?
Wakati Mheshimiwa Rais Samia, Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni mpambanaji namba moja kwenye nchi hii katika harakati za kuhakikisha tunainuka kiuchumi,
Ndio. Ndio, ndio, ndio. Kiuchumi.
tena kwenye jibu tu.
tena katika mkoa wetu huu wa Mwanza,
Naona bwana Kibamba anazunguka. Hebu ngoja.
tunajivunia sana kazi nzuri anazidi kuifanya Mheshimiwa Rais, ikiwemo uwekezaji kama ambao mnauona hapa mbele yetu wa hii biashara.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Haya ni matunda ya kazi thabiti ya Mheshimiwa Rais.
Kibamba.
Ni sawa, yani
Sasa lakini
Sawa.
tumekubali, ni kweli.
Kote huko
wakati Mheshimiwa Rais anatoa kauli hiyo, hakusema kwamba uvunjaji wa sheria au mtu akivunja sheria basi tusifanye kazi.
Ndio.
Ndio maana kuna sheria, kanuni, na ndio maana kuna vyombo vya kusimamia. Tunapenda uwekezaji, tena uwekezaji wa ndani tunautaka sana, lakini ni vyema wawekezaji wakaendelea kuzingatia sheria na kanuni kusudi kuwe na namna bora na yenye utulivu katika
Naona muda mwingi uko busy na bwana na simu bwana Kibamba. Kibamba bwana.
Sasa ngoja
Sawa,
kuendesha biashara.
bwana Kibamba, samani.
sawa, tumekuelewa.
Je, biashara ingeendelea, mapato yaendelee kupatikana.
Hapana, kabla hujaendelea, huo sio utaratibu.
Ngoja samani Kibamba, wao waite ofisini.
Sisi tunafanya kazi sio kwa maelezo. Bwana nani anaitwa huyu?
Hili ni swali
Unaitwa
Bwana
mwandishi.
mwandishi. Chombo gani wewe?
Mimi Wasafi bwana Kibamba.
Sasa sikia nakwambia bwana, pale ofisini kwenu Diamond pale, kunapokuwa kunatokea changamoto pale, labda bwana Maulidi ameshindwa kufanya parking, kuingiza gari yake ndani. Sasa je, Maulidi atakaa tu nje mpaka afunguliwe ndio kipindi kiendelee, au Maulidi atashuka tu?
Haiko hivyo.
Sikiliza bwana Zembwela, utaratibu umewekwa, haukuja kwa bahati mbaya, ni lazima ufuatwe.
Sasa sawa.
Na ndio maana kuna watu wanalipwa na serikali hii kupitia kodi yako kama inatoka hapa, watu wa kusimamia taratibu na sheria hizi.
Kwa hiyo Mheshimiwa Rais aliposema tusifunge biashara, bwana Kibamba, Mheshimiwa Rais aliposema tusifunge biashara, tupe nafasi basi, tupe nafasi bwana Kibamba.
Bwana Zembwela, hilo ulijue. Hatufanyi kazi kama unavyozungumza kwenye microphone yako pale asubuhi.
Mheshimiwa Rais aliposema tusifunge biashara, alikuwa anavunja sheria.
Sisi tunafuata sheria na kanuni. Hata wewe kuna sheria za mamlaka za kuongoza kwenye kutangaza.
Ndiyo.
Bwana Zembwela umesema ndio.
Kibamba umekuwa mkali kidogo eneo hilo.
Nafikiri umeelewa.
Bwana Kibamba, je, biashara ingeendelea na ungewaita hawa maafisa wanaohusika na hili eneo, aidha walipe
Swali lingine bwana. Tunataka tufanye hapa bwana. Naam. Hilo halipo, nafikiri umeelewa. Swali lingine? Swali lingine?
Bwana mkurugenzi,
malimbikizo na vitu Kibamba.
Naam, naam, naam.
swali la mwisho kidogo bwana mkurugenzi.
Twende bwana. Naam. Karibu, karibu.
Sasa hapa ngoma vipi, ndio
Kibamba.
Chap chap.
imekwama ngoma hii tena ya kaski au tunafanyeje sasa?
Kaski kamwe haiwezi kufa Mwanza. Mwanza ni Kaski na Kaski ni Mwanza.
Sasa tufanyeje? Tujipange upya au tufanyeje?
Rafiki yangu Joe aje ofisini pale. Mapema tu Joe afike. Joe anajua. Joe ni kijana wetu, rafiki yetu karibu. Mimi mwenyewe mkurugenzi hapa ndo sema ya kujimwaya mwaya hapa.
Ndio. Na
Wewe unafikiri nitakubali Ijumaa hii nipite hapa? Joe tu aje ofisini pale dakika moja. Hii ni kazi dakika chache tu tunamaliza. Kwa hiyo tusikuze mambo. Hapo kuna jingine? Asanteni.
Wewe ndo kama umekuza, wewe ndo kama umekuza ofisa Kibamba.
Ndugu waandishi, asanteni. Haya jamani. Siku njema jamani. Haya.
Kibamba we.
Kurasa za magazeti.